Assalamu alaikum mtazamaji wa Channel 10, nikukaribishe sana katika kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama ilivyo ada, studioni unakuwa nami naitwa Nur Isa wa Suleiman. Niko na bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Maalim Hassan Yahya Hussein. Kawaida kwa kuanza tu unapata utabiri wako wa wiki kwa kutumia njia ya kidole. Ni hivi tunavyofanya, unakamata kidole chako chochote kipendacho, ukianza na kidole kidogo ama kidole cha pete ama kidole cha kati ama kidole cha shahada ama kidole gumba. Bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein atakupa utabiri wako wa wiki na atakwambia mambo yako yako vipi na nini ufanye basi ili kuweka mambo sawa na nini ukifanya mambo yataenda ndivyo sivyo. Karibu sana Maalim upate kutujuza.
Haya, tunaanza na utabiri wako wa vidole kama ilivyokuwa kawaida. Aidha kidole chochote katika mkono wako kidogo, au kidole cha pete, au kidole cha kati, au kidole cha shahada, au kidole gumba, au unaweza usishike kidole chochote nikaweza kukupa utabiri wako wa wiki hii. Haya mambo ni mambo ambayo yatakusaidia sana katika kukupa mwongozo mzima wa shughuli zako ambazo utakazozifanya katika wiki nzima. Kama ikiwa umeshika kidole kidogo, basi nikwambie hii ni wiki nzuri sana kwako katika mambo ya kifedha au ya kijamii. Pamoja na hayo, jaribu kuwa na uhusiano mzuri na watu walio karibu na wewe au mbali na wewe, kwa sababu haitakufaidi chochote kuwabugudhi au kuwaudhi au kuwakosesha amani wale wote ambao wanaolalamika kuhusu mienendo yako au ukosefu wa stahmala. Na stahmala, nikisema stahmala maana yake kwamba ustahamilivu ambao uliokuwa nayo. Wale wote watakaokulalamikia au kukunung'unikia wana sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo jaribu kila hali kubadili mienendo yako. Kumbuka kwamba uhusiano wako utakaouanzisha hasa katika wiki hii, uwe wa kimapenzi au wa kibiashara, utakuwa na mafanikio makubwa sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole kidogo. Ikiwa umeshika kidole cha pete, basi hii ni wiki bora sana kwako. Hii ni wiki bora sana kwako. Jaribu sana kuwatembelea wagonjwa, iwe hospitalini au majumbani, au wewe mwenyewe jiangalie sana kiafya. Jaribu kujichunga sana afya yako. Hakikisha kwamba umepata lishe bora kabla ya wiki haijamalizika. Matatizo ya kiafya ambayo unayoyapata au uliokuwa nayo hivi sasa yanatokana na tabia yako ya kutia kinywani chochote ambacho ulichokiona. Ukitembea ukikuta muhogo unakula, ukikuta ndizi unakula, ukikuta chochote kile unachukua unakula. Kwa hiyo tabia hiyo achana nayo. Ombi lako lolote utakaloliwasilisha kokote kule, kama ukiwa na ombi lako utakaloliwasilisha kokote kule, kwa mkubwa au mdogo, ombi hilo litakubalika. Tumia fursa hii katika kupenyeza hoja zako zozote, ziwe za kifedha au za kimapenzi, na utafanikiwa. Na usipuuze huu ushauri wa kinyota, kwa sababu huu ni wakati wako, au wakati ni sasa. Jaribu kufanya mambo yako na mambo yako yatakwenda katika hali nzuri sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha pete. Ikiwa umeshika kidole cha kati, basi wiki hii una nafasi ya kufanya mambo yako mengi yatakayokusaidia sana katika maisha yako. Kamwe wala usikubaliane na mipango ya rafiki yako ya kupoteza muda au pesa kwenye starehe. Sahihisha makosa yako, omba radhi kwa wale wote ambao unahisi kwamba umewakosea. Kama ukiona kwamba umemkosea, awe ndugu yako awe jamaa yako, jaribu sana kwenda kumuomba radhi. Alafu jaribu sana kujiepusha na ubishi au malumbano, hasa kuhusu masuala yanayohusiana na kimapenzi, na jiepushe kumkumbusha yule uliyomkosea chanzo cha ugomvi wenu. Kama ulikuwa umemkosea mtu, basi usijaribu kumkumbusha chanzo cha ugomvi wenu au kukumbusha ugomvi ambao uliokuwa umepita. Usimwamini mtu yeyote yule kukufanyia jambo lako. Jaribu kufanya au kuyafuatilia mambo yako wewe mwenyewe na utafaidika pakubwa sana. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole cha kati. Ikiwa umeshika kidole cha shahada, basi wiki hii nyota zinakushauri kuwa uwe na tahadhari, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mtego usioutarajia. Katika mtego usiotarajia, mitego iko aina nyingi. Kwa hiyo chunga sana usiingie katika mtego huo, na hatimaye unaweza ukalaumiwa na wengi hawatakuelewa baada ya wewe kwamba umeingia katika mtego huo. Ukiondoa hayo, hii ni wiki nzuri kwako. Utapata mialiko au wewe mwenyewe jaribu sana kuwaalika watu wakutembelee, aidha nyumbani kwako au kazini kwako. Lakini vile vile usikubali kuingizwa kwenye madeni au mambo yanayohusiana na fedha.
Na mpenzi wako au mtu wako karibu. Inawezekana kwamba mpenzi wako au mtu wako karibu atakuingiza katika madeni au katika mambo ambayo yanahusiana na fedha. Kwa hiyo hilo usikubaliane nalo kabisa, maana nyota zinaonyesha kwamba kuna hatari, unaweza ukapoteza au ukafuja fedha ambazo utakazokuwa umezipata. Jaribu sana kuwa mwangalifu unapotembelea sehemu ambazo huzifahamu vizuri, na kwa sababu unaweza ukadanganywa au ukatapeliwa. Kwa hiyo zile sehemu ambazo huzifahamu vizuri au huna uhakika nazo, basi jaribu sana kuzikwepa, hasa unapotembelea sehemu hizo uwe makini sana, unaweza ukadanganywa au unaweza ukatapeliwa, hasa mida ya jioni. Ikiwa umeshika kidole gumba, kama una mpango ya safari, basi hii ndiyo hasa wiki yako ya kupanga safari yako au safari zako zote, ziwe za kikazi au ziwe safari za kibiashara. Nenda kamuone mtu yoyote ule na umuelezee shida zako na utapata msaada unaohitaji. Pamoja na hayo, hakikisha kwamba wale wote ambao utakaokutana nao wiki hii ni wataalam katika fani zao. Kwa maana ya kwamba mtu ukikutana naye, basi uhakikishe kwamba mtu yule ni mtaalam katika fani yake, ili aweze kukusaidia kutatua matatizo yako. Kama ni hospitali, basi muone daktari, usimuone mtu ambaye sio daktari. Kama unakwenda kwa mganga, basi muone mtu ambaye anajua katika kabisa tiba hiyo. Kama unataka kufanya jambo lako lolote, basi mtafute mtaalam ambaye anajua kabisa shughuli yake ambayo anafanya. Marafiki zako au watu wako walio karibu na wewe wana nafasi nzuri sana ya kukuwezesha kifedha au kibiashara. Kwa hiyo jaribu sana kuwashauri na watakusaidia kuondokana na matatizo yote ambayo yanayokukabili wewe mwenyewe. Hiyo ni kama ikiwa umeshika kidole gumba. Lakini kama ikiwa hujashika kidole chochote, kwa maana kwamba chochote kile hujashika kidole chochote, umeamua kwamba usishike kidole, basi nakwambia tu kwamba jitume sana wiki hii. Kazi za kila siku ndiyo nguvu yako. Mikakati mingine yote utakayofanya itajikokota, kwa maana kwamba itakuwa inakwenda polepole na huwezi kufanikiwa. Shughulikia kazi zako kwa makini na utaona kwamba unafanikiwa na kipato chako kitaongezeka maradufu. Suala la mapenzi lipe kipaumbele sana katika wiki hii, kwa maana kwamba kama ulikuwa na mipango hiyo, basi jaribu kuikamilisha mapema, na nyota zinaonyesha kwamba utapata suluhisho kwa mambo yako yote yanayohusiana na mapenzi. Kama umegombana na mpenzi wako na mtapatana, au kama ikiwa mmekorofishana na mpenzi wako basi mtapatana, au kama ilikuwa huna mpenzi basi utampata mpenzi, na kama alikuwa ameondoka au mmegombana amekwenda zake, basi atarudi, na suluhisho la kudumu litapatikana katika mgogoro wote unaohusiana na mambo hayo au masuala yako ya kimapenzi au katika ndoa yako. Lakini nikwambie tu kwamba hii ni wiki nzuri kwako kibiashara, na jishughulishe na biashara yoyote na utapata faida kubwa. Kwa hiyo jitume, jishughulishe katika biashara yote na utapata faida kubwa ile ambayo ulikuwa unaitegemea uipate katika wiki hii.
Baada ya kusikia mengi kutokea kwake bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, Maalim Hassan Yahya Hussein, na imani basi umetambua wiki yako itakuwa vipi. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea.
Ikiwa una tatizo lolote linalohusiana na nyota yako, ikiwa ni kusafisha nyota, kupata mafanikio ya kimaisha au ya kisiasa, kuondoa mikosi, kukosa bahati, kuwa na mvuto wa aina yote, mambo ya binafsi yanayokutatiza, yawe ya kimapenzi au ndoa au kazi, kuinua na kuleta mvuto katika biashara yako, kinga zako mwenyewe, familia yako, mali zako, kusumbuliwa na majini au mapepo aina zote, tiba za maradhi mbalimbali na masuala yote ya kijamii yanayokusumbua, njoo unione katika ofisi yangu mpya iliyopo Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kagera na Matombo, ili niweze kukusaidia.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani Nyota Zenu, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili za usiku na marudio yake ni siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana. Niko naye Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Wiki iliyopita bingwa huyu alikujuza mambo mengi tu kuhusiana na vifaa gani unaweza ukaandaa wakati unahitaji ama unataka kumuita jini, na leo basi anakujuza vifaa vile vile baadhi na siku yenyewe husika ya kumuita jini, siku gani nzuri, nini ufanye ili jini aje pale umwambie yale unayoyataka, basi na hapo upate mrejesho mzuri tu kutokea kwa jini huyu ambaye wewe umemchagua. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Haya, katika awamu ya pili tunaendelea na mlolongo wetu ule wa namna ya kuwaita majini. Katika vipindi viwili vilivyopita tumezungumzia matayarisho Ya kumuita jini, na nilikuelewesha kwamba kuna vitu vinatakiwa aina tano ambavyo unaweza ukavitumia vitu hivyo katika kumuita jini. Kwanza kabisa ni fimbo maalum, ambayo fimbo hiyo ndio kama hiyo unaiona katika picha hapo. Hiyo fimbo ni muhimu sana kuwa nayo, na vile vile unyoya wa bata mzinga, halafu vile vile kitambaa safi cha hariri au mafusho au njiwa wawili au damu ya njiwa. Maanake njiwa wale, kwa maana kwamba ukishapata njiwa wawili basi unakuwa na unapata damu yao, alafu unafanya mambo yao. Sasa hivi vitu vitano hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo kwanza kabla ya kuweza kumuita jini. Kwa hiyo fimbo maalum, unyoya wa bata wa kulia bata mzinga, kitambaa cha hariri, halafu mafusho, halafu na njiwa. Njiwa anaweza kuwa wa rangi yoyote, aidha nyeusi au rangi ya kijivu au rangi nyeupe. Kwa hiyo ndio hiyo. Sasa hii fimbo maalum kama ulivyoiona hapo, fimbo hii kama nilivyokuambia katika kipindi kilichopita inatakiwa iwe ya aina tatu, aidha iwe ya mvinje au iwe ya henzerani au ufito au mwanzi au kuna mti fulani ambao unaitwa hazel. Fimbo hii lazima iwe hivyo. Na unapokwenda kuikata fimbo hii basi unaitafuta kwanza huo mti wenyewe, unakwenda unauangalia ule mti, ukishauona mchana, halafu unakuja usiku, unakuja unakata ile fimbo. Fimbo yenyewe inatakiwa iwe inchi 9.5, lakini huugusi ule mti. Ukishauona ule mti unauangalia kwa macho yako, halafu unauacha pale pale. Halafu baada ya hapo sasa usiku saa 9 mpaka saa 10 usiku ndio unakuja unakata ile fimbo, lakini upana wake, urefu wake unatakiwa uwe inchi 9.5. Na fimbo hii unaikata siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili. Usikate siku nyingine yoyote isipokuwa Jumapili. Ukikata siku nyingine ambayo sio Jumapili basi haiwezi kukusaidia kwa sababu ina mambo yake. Hii fimbo inatumika sana pale unapomwita jini, kwa sababu unapomwita jini unachora duara, alafu lile duara unakuwa umekaa katikati, na ile fimbo unakuwa unamkomandi ule jini kwa kutumia fimbo ile. Kwa hiyo lazima hiyo fimbo uwe nayo, na ambayo siku yake kukata ni siku ya Jumapili. Kitu cha pili ambacho unachohitaji katika kumuita jini kama nilivyozungumza katika ile wiki iliyopita ni nyoya la kulia la bata mzinga. Nyoya la kulia la bata mzinga, na unamchukua bata mzinga, na siku yake ya kupata nyoya hilo ni siku ya Jumatano. Yule bata mzinga ukishamchukua, unahesabu upande wa kulia, unyoya wa kwanza, unyoya wa pili, halafu ule wa tatu, halafu unauchomoa. Ukishauchomoa unyoya ule, hasa unyoya ule utautumia ule katika shughuli zako kama kalamu ya kuandikia katika ile fimbo, na wino wako utakuwa ni damu ya ile njiwa kama ambavyo nitakavyokuwa na kuelezea. Kwa hiyo na huyu bata mzinga naye unatakiwa umpate au unyoya ule upate siku ya Jumapili kama unavyoona picha yake hapo, hiyo unyoya wa bata mzinga basi siku ya Jumatano unapata. Kwa hiyo ukumbuke fimbo ya mvinje au henzerani au fimbo hiyo nilikwambia unaipata siku ya Jumatano, na unyoya unatakiwa upate siku ya Jumapili, na unyoya unatakiwa upate siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku mbili hizo, fimbo unaikata siku ya Jumapili, unyoya unatakiwa uwe upatikane siku ya Jumatano. Hilo ni la pili. La tatu, kitambaa cha hariri. Kitambaa cha hariri. Hii kitambaa cha hariri ni kifaa kingine ambacho ni muhimu sana na kipekee katika shughuli za kumuita jini. Kitambaa cha hariri kinachohitajika kiwe safi, ambacho bado hakijatumika, na itakuwa vizuri kama kitapatikana ambacho hakijaguswa guswa sana na watu. Ukienda dukani pale unamwambia mtu anakukatia kile kitambaa kiwe aidha mita 1 au mita 2, kitambaa lakini kiwe cha hariri, na kitambaa lazima kinunuliwe au kitayarishwe siku ya Jumatano au saa yoyote. Na kitambaa hiki kinatakiwa kisiwe cha rangi nyeusi au rangi ya kahawia. Rangi hizo nyeusi na kahawia hakifai. Ikiwa blue, ikiwa nyekundu, ikiwa kijani, yote haina matatizo, lakini kisiwe rangi nyeusi au rangi ya kahawia. Na muda vile vile wa kupata kitambaa hicho nilieleza wiki iliyopita, aidha kati ya saa 1 mpaka saa 8 mchana, lakini siku yake inakuwa ni siku ya Jumatano. Halafu lingine vile vile upate njiwa. Hawa njiwa, damu ya njiwa ina umuhimu wa kipekee katika shughuli ya kumuita jini. Na njiwa huyu ni lazima anunuliwe au atayarishwe siku ya Jumatano, kwa maana kwamba unamnunua siku ya Jumatano au unamwandaa siku ya Jumatano. Na njiwa anatakiwa wawe angalau wawili. Wanaweza kuwa rangi tofauti au wanaweza kuwa rangi moja, lakini wawe wawili.
Na damu yao inatumika katika kuandika maandishi fulani ambayo nitakuelewesha baadaye katika ile fimbo maalum na katika kile kitambaa cha hariri. Kwa hiyo njiwa nao unawapata siku ya Jumatano. Halafu kingine ni mafusho. Mafusho na mafusho nimekuelewesha katika wiki iliyopita kwamba kuna mafusho ya aina tano. Kuna mafusho kama unavyoyaona hapo, mshubiri, kuna mafusho ya basibasi, kuna mafusho yanaitwa benzoin, halafu kuna mafusho yanaitwa storax na kuna mafusho yanaitwa ubani. Pamoja na mafusho mengine yanaweza kutumika ni yale ambayo yanayotoa harufu nzuri, kwa sababu majini huwa wanapenda harufu nzuri. Na haya mafusho haya ukiyapata, hata ukiyachoma, harufu yake inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo unakuwa na mafusho hayo. Kwa hiyo vifaa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa uviandae, uwe navyo. Kwa kifupi tu, kwa maana kwamba siku ya kukata fimbo inakuwa ni siku ya Jumapili, kupata unyoya inakuwa ni siku ya Jumatano, kununua kitambaa cha hariri inakuwa ni siku ya Jumatano, kutafuta hayo mafusho inakuwa ni siku ya Jumatano, pamoja na kuwapata hao njiwa inakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni siku ya Jumatano, isipokuwa tu siku ya kukata fimbo inakuwa ni siku ya Jumapili. Hiyo Jumatano ni wakati wowote, lakini Jumapili kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 10 usiku ndio muda ambao unatakiwa uwe nao. Sasa kwa ujumla kuna nyakati mbili ambazo mtu anaweza kuwaita majini wakatokea kirahisi, wakaja kirahisi kabisa. Kwanza kabisa ni kupitia saa za sayari ya Atarid au Mercury, kama jinsi ambavyo nilivyokueleza hapo juu. Na hii saa ya Atarid au Mercury inakuwa ni siku ya Jumatano. Lakini pili ni kwa kupitia ishara ya mwezi kulingana na kuandama au kupevuka au kufifia kwake. Mwezi ni kitu muhimu sana. Sasa iwapo utaona kwamba inakuwa shida kujua muda wa kumuita jini, basi unaweza ukafanya wakati ambapo utaona mwezi umepevuka kabisa, ule full moon. Ukimuita wakati ule inakuwa rahisi. Na unaweza pia ukafanya wakati mwezi ukiwa unaandama au mwezi umeandama. Wakati ule mwezi umeandama unakuwa mdogo sana, unaweza ukafanya wakati huo. Lakini kipindi kile ambacho mwezi unatoa mwanga, ukiangalia pale juu utaona kwamba mwezi umeandama, lakini ile circle yake imekuwa kubwa na mwanga upo unaonekana. Kwa hiyo ni wakati huo ni wakati mzuri sana wa kuweza kumuita jini, na inatakiwa vile vile iwe ni siku ya Jumatano, yani siku ya saa ya siku au saa ya sayari ya Atarid au Mercury. Na ni wakati huo ambapo unaweza ukamuita jini. Kwa hiyo ushaandaa vifaa vyako vyote, kila kitu kimeshakamilika, halafu sasa unaangalia aidha mwezi unakuwa umeandama, kwa sababu zile saa nyingine zinaweza kukuchanganya. Angalia mwezi unapokuwa umeandama lakini kunakuwa kuna mwanga, au mwezi unapokuwa umepevuka, wakati huo kunakuwa kuna mwanga mkubwa wa kuweza kufanya mambo hayo. Kwa hiyo unafanya. Au ukaona kwamba inakuwa huwezi kujua muda, lakini muda wake unakuwa ni kati ya saa 9 mpaka saa 10 usiku. Saa 9 mpaka saa 10 usiku ni muda ambao unaweza ukakaa ukamuita jini akaja wakati huo kwa urahisi kabisa, kwa kutumia hivyo vifaa vyako ambavyo utakavyokuwa navyo. Kwa hiyo kumbuka kwamba kipindi hicho ndio kipindi ambacho unaweza ukamuita jini. Wakati mwingine wote ukimuita inakuwa vigumu sana yeye kuja, au inakuwa tabu yeye kuja wakati huo, na unakuwa huwezi kumpata. Utakaa pale unamuita, lakini anakuwa hawezi kutokea. Lakini kumbuka tu kwamba unapotaka kumuita jini, basi ana muda wake na ana saa zake na ana siku zake ambazo itakuwa rahisi kwako wewe kuweza kumuita akaja na ukamwambia yale ambayo unayoyataka au yale ambayo unayoyahitaji, na akakutekelezea lile ambalo unalotaka. Unaweza kumuita kwa mambo mengi tu, ukitaka kupata pesa, ukitaka kupata utajiri, ukitaka kupata wanawake, ukitaka kupata mume, ukitaka kupata shughuli yoyote, unamuita jini. Kama nilivyokuwa nimekueleza katika vipindi vilivyopita, jini anakuja kulingana na kile ambacho unachokitaka au jini yupi ambaye utakayemchagua. Sasa leo tutaishia hapo. Katika kipindi kinachokuja nitakupa maelekezo sasa namna gani utakavyokuwa unafanya huo mpango mzima wa kuweza kumuita jini aje, na jini yupi ambaye utakuwa unamtaka, na siku gani ambayo utakuwa umemuita huyu jini atakuja kulingana na matakwa yako wewe mwenyewe. Unaweza kuwa unapenda kucheza mpira, basi unataka jini wa kucheza mpira. Unaweza kuwa wewe unafundisha, unataka jini wa kufundisha, unataka jini wa kupata uelewa katika elimu, vile vile unampata. Majini wako katika fani nyingi tu. Kuna madaktari, kuna maprofesa, kuna wacheza mpira, kuna wacheza kamari. Kwa hiyo wako katika fani nyingi, kuna kufanya mazingaombwe. Kwa hiyo unaweza ukamuita jini kulingana na yale ambayo unayoyahitaji.
Umesikia mengi tu kutokea kwake Maalim Hassan Yahya Hussein kuhusiana na matayarisho, vifaa pamoja na siku gani unaweza ukamwita jini Kwa ajili yako. Mimi nasema ni faida ya kutosha, kwa sababu walio wengi pamoja na mimi nilikuwa sifahamu kama kuna siku husika na vifaa aina mbalimbali. Nimesikia kizungumza sana masuala mazima ya fimbo. Fimbo ina kazi kubwa kumbe jamani. Utakapoikuta njiani fimbo hiyo, fimbo uiheshimu. Lakini si kila fimbo, kuna fimbo na fimbo. Umemsikia kazungumza, lakini fimbo imetajwa hapo. Limetajwa duara hapo. Umeambiwa utakiwa ukae kati na fimbo yako na mengine mengi tu. Umepata maana nzima ama kuelewa matayarisho na vifaa na siku. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Assalamu alaikum. Nasema na wewe, ndio wewe unayenitazama. Unataka kujua siri ya mafanikio? Tazama. Ndio, ni Nyota Zenu.
Wataka kujua namna ya kuitambua, kutatua matatizo yako mbalimbali, kufikia mafanikio na kutimiza ndoto zako? Ungana nami Maalim Hassan Yahya Hussein kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku katika kipindi cha Nyota Zenu.
Pia usikose kutazama marudio ya kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 6 kamili mchana.
Nyota Zenu ndio ufunguo wa maisha yako.
Channel 10, kilicho bora kabisa. Tumerejea tena, niko naye bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati, mwite Maalim Hassan Yahya Hussein, langu jina naitwa Nor Isa wa Suleiman. Bado niko naye bingwa huyo. Sasa leo pia anakupa maana nzima ama tafsiri ya ndoto mbalimbali. Kila mmoja jamani anaota. Anaota kwa nafasi yake na anaota kitu cha aina yake. Lakini je, unaota nini? Unachokiota unakielewa maana yake? Na hakika utakuwa ukielewi. Basi bingwa huyu yuko hapa kwa ajili yako kukujuza ama kukupa tafsiri ya ndoto mbalimbali ambazo wewe unakuwa unaziota. Karibu sana Maalim, upate kutujuza.
Katika awamu hii ya tatu tunazungumzia ndoto, na ndoto hizi ni zile ambazo tumepokea maombi ya watazamaji wetu kupitia mtandao wangu wa Facebook au kupitia Facebook katika page ya au ukurasa ule wa Nyota Zenu au katika blog yangu maalimhassan.blogspot.com. Sasa tumepata maombi haya, watu wanataka tuwatafsirie ndoto hizi. Ndoto ya kwanza kabisa inazungumzia kuachiwa. Huyu anasema kwamba yeye ameota ameachiwa mahakamani. Kuota umeachiwa mahakamani ni ishara ya kupata upinzani kutoka sehemu nyingi, iwe kazini, nyumbani au katika mashindano na kadhalika. Kwa hiyo ukiota umeachiwa mahakamani, ujue kwamba utapata upinzani aidha katika kazi au nyumbani au katika mashindano na kadhalika. Hata hivyo, unachotakiwa kufanya ni kujituliza na upinzani huo unaweza ukapotea. Kwa hiyo ukishajituliza, upinzani huo unaweza ukapotea na mambo hayo yakawa katika hali nzuri kabisa. Huyu wa pili naye amesema ameota anaelea kwenye maji. Anaelea kwenye maji. Kwa hiyo kuota unaelea kwenye maji, ukiota uko ndani ya chombo na kinaelea kwenye maji, chombo kile kinaelea ndani ya maji, kwanza kabisa hiyo ni ishara ya kushindwa kuyatatua matatizo yako uliyokuwa nayo, au unaona tabu kuyakabili matatizo hayo. Ukiota unaelea katika maji. Ukiota umeweza kufika nchi kavu kutoka majini pale, ukafika nchi kavu na chombo chako, hiyo ni dalili kwamba utayashinda matatizo yako. Na ukiota umeanguka kutoka katika chombo chako au ukaudhiwa, mawimbi yale yakakuudhi yakakusukuma sukuma, basi katika bahari, hiyo ni dalili la onyo kwamba utakumbwa na matatizo makubwa kutokana na wewe kutokuwa na maamuzi. Kama katika ndoto hiyo ukiota umeokolewa na ukafanikiwa kuogelea kwenye usalama, basi ni ishara kwamba utapata mafanikio kutokana na ugumu ulioupata. Umeokolewa au ukapata usalama, basi utapata mafanikio kutokana na ugumu ambao uliopata katika mambo yako. Ndoto ya tatu ni makubaliano, agreement. Wanasema agreement. Ukiota ndoto kwamba umefanya makubaliano ya aina yoyote, basi hiyo ni dalili ya kwamba angalia makosa ya kipuuzi ambayo umeyafanya, kwa sababu yanaweza yakakuvurugia mipango yako yote. Kama una makosa ya kipuuzi umeyafanya, basi yaangalie sana, kwa sababu makosa hayo yanaweza yakakuvurugia mipango yako yote. Na ukiota umetia sahihi katika makubaliano ambayo unafanya, hiyo ni dalili kwamba uwe na tahadhari katika masuala yako ya kifedha, kwa sababu unaweza ukapata hasara au unaweza ukaibiwa kama ikiwa umeota unafanya makubaliano ya aina yoyote. Kwa hiyo makubaliano katika ndoto ndiyo hayo maelezo yake. Ukiota umetekwa nyara, huyu mwingine anasema ametekwa nyara, basi hiyo ni dalili kwamba atapata mafanikio au utapata mafanikio kutoka kwa wapinzani wako, iwe katika biashara au katika masuala ya kijamii. Na kama ukiota mtu mwingine ndiye aliyetekwa, sio wewe uliotekwa, mtu mwingine ndiye aliyetekwa nyara, basi hiyo ni dalili kwamba hivi karibuni utapata habari usizozitegemea, ambazo habari hizo zitakushtua sana. Zitakushtua sana hizo habari ambazo hukuzitegemea, kama ukiota umetekwa nyara. Mwingine naye akauliza kuhusu kuchukizwa na jambo. Kuchukizwa na jambo. Sasa katika ndoto ukiota kwamba umechukizwa na jambo, tafsiri ya ndoto hiyo inategemea jambo lenyewe lililokuchukiza. Kama ikiwa umeota unahisi vibaya au kuchukizwa na jambo baya sana, basi hiyo ni dalili kwamba kuna hatari na kuna matatizo ambayo yatakutokea. Lakini kama umechukizwa na jambo lolote katika ndoto hiyo, basi ni dalili kwamba utafanikiwa katika kuyatatua matatizo yako au jambo lako ambalo linakuwa utalitatua. Na huyu mwingine naye anasema kwamba ameota kitu ambacho sio cha kawaida. Sasa kuota jambo lolote ambalo sio la kawaida katika ndoto, kwa mfano farasi mwenye mabawa, mwanamke ambaye anaruka juu, au picha kama unavyoiona hapo, mtu ambaye mwili wake unakuwa una sumaku, vitu vimemfuata, au chochote cha kawaida, kangaruu au ndege inayopaa kinyume nyume, au mbuzi anayezungumza na kadhalika. Yani kitu ambacho unakiona wewe katika ndoto sio cha kawaida, basi ni dalili kwamba hivi karibuni utapata mambo au utapata habari ambazo habari hizo zitakusaidia katika kuondoa wasiwasi wako wa maisha. Kwa hiyo ukiota jambo ambalo sio la kawaida, ujue kwamba hivi karibuni utapata mambo au utapata jambo ambalo jambo hilo litakusaidia sana katika kuondoa wasiwasi wako wote ambao unakusaidia. Na huyu mwingine anasema kwamba ameota anasafiri nje ya nchi. Kuota kwamba unasafiri nje ya nchi kwa kutumia meli au kwa kutumia ndege, basi hiyo ni dalili kwamba utampata rafiki yako mwenye uwezo na nafasi kubwa hivi karibuni. Kwa maana utampata rafiki ambaye rafiki huyo atakuwa na uwezo au nafasi kubwa hivi karibuni. Lakini ukiota kwamba uko nje ya nchi, hiyo ni dalili kwamba mambo yako hayajatulia, mambo yako hayajakuwa vizuri, yamekaa vibaya, na kuna uwezekano wa kubadilika kwa kazi au mpenzi au makazi, au kwa maana ya kwamba ukaondoka kutoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine, au mambo yako yakavurugika. Na huyu mwingine ambaye ndio ya mwisho anasema kwamba ameota ametoroka. Ukiota umetoroka, ndoto hii ikikutokea ukiota umetoroka, kama ikimtokea mwanamume, hiyo ni tahadhari kwamba kuna usaliti ambao unafanywa na washirika wake, kama ukiota umetoroka. Na kwa mwanamke ndoto hii ni ishara kwamba anatakiwa awe mwangalifu au atumie busara zaidi katika mapenzi yake na huyo aliyekuwa naye wa wakati huo. Kwa hiyo kutoroka nayo inakuwa ina maana yake. Kwa hiyo leo tutaachia hapa, na endeleeni kutuma maswali yenu ya ndoto, tutaweza kuyajibu katika kipindi kijacho.
Baada ya kusikia tafsiri za ndoto mbalimbali ambazo kila mmoja anaota kwa nafasi yake, umemsikia Maalim kakujuza mambo mengi sana kuhusiana na ndoto. Lakini mimi nataka nikukumbushe kidogo safari ilikuwa vipi. Kwa kuanza, bingwa wa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati amekupa utabiri wako wa wiki kwa kutumia njia ya vidole, lakini vile vile leo alikujuza matayarisho, vifaa pamoja na siku ya kumuita jini umtakaye ama jini umpendaye, na kwa kuhitimisha akagusa tafsiri ama maana ya ndoto. Na imani umepata faida ya kutosha tu kutokea kwake Maalim Hassan Yahya Hussein. Na kama itakuwa labda unatatizika ama kuna sehemu hujapata kuelewa kwa uzuri, unaweza kumpigia simu kwa nambari zinazopita hapo, lakini vile vile ukaenda ofisini kwake Magomeni Mwembechai. Lakini hivyo hivyo unaweza ukatumia njia nyingi tu kumpata bingwa huyu, katumia njia za kimitandao. Utampata Maalim na atakwambia kile ambacho wewe unataka kukisikia. Mpaka wiki ijayo basi, mimi pamoja na bingwa utabiri nchini Afrika Mashariki na Kati Maalim Hassan Yahya Hussein hatuna la ziada. Kwa pamoja tunasema alamsik.